Miongoni mwa watu maarufu zaidi duniani ambao walikuwa wakipigania utu wa mtu mweusi, kwa maana haki za mtu mweusi, ni huyu mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Martin Luther King Jr. Martin Luther, jina lake kamili aliyopewa na wazazi wake, aliitwa Michael King. Alizaliwa mnamo tarehe 15 Januari mwaka 1929 pale Atlanta, Georgia, nchini Marekani. Huyu ni moja ya mtu mweusi aliyeongoza harakati za kupinga ubaguzi nchini Marekani. Hasa kwa kipindi hiko nchini Marekani kulikuwa kuna ubaguzi wa hali ya juu, lakini mwisho wake ulikuwa ni mbaya kweli kweli na wa kusikitisha. Twende sote. Hii ni Best TV. Mimi ni msimulizi wako Mbwile Musa. Wacha tuanze. Baba yake alikuwa akifahamika kwa jina la Martin Luther na mama yake alijulikana kwa jina la Alberta William King. Katika maisha ya Martin Luther Jr. akiwa mdogo, yeye na kaka zake walikuwa wakipenda kusoma Biblia sababu baba yao alikuwa ni kiongozi wa dini. Mzee Martin Luther huyu tunayemzungumzia hii leo ni Martin Luther Jr. Luther alipofikia umri wa miaka 6 alijiunga na shule ya watoto weusi. Kwa kipindi hiko watoto weusi walikuwa hawachanganywi na watoto wa wazungu, hivyo watoto weusi walikuwa na shule zao. Hivyo basi aliweza kujiunga katika shule ambayo inafahamika kwa jina la Young Street, lakini alikuwa yeye ana rafiki wake wa kizungu, ambapo rafiki wake wa kizungu yeye aliweza kupelekwa shule za watoto wa kizungu na wazazi wake. Lakini baada ya siku kusogea, wazazi wa rafiki yake na Luther walimpiga marufuku Luther kucheza na mtoto wao, tena wakimwambia maneno makali ya ubaguzi kuwa yeye ni mweusi na wao ni weupe, anawezaje kucheza na mtoto wake mweupe? Kitu ambacho kiliweza kumnyong'onyesha Luther Jr. Alienda nyumbani kwa wazazi wake na kuhadisia, lakini wazazi wake hawakuwa na majibu ya kumpa. Na hapo Luther Jr. aliahidi kuwachukia milele watu weupe, kitu ambacho baba yake alimwambia kuwa dini haipendi watu kuchukiana. Lakini yeye Luther Jr. hakutaka kuelewa hilo kwa sababu tayari ameshakwisha kubaguliwa. Kuna siku moja baba yake na Luther alienda naye dukani mwanaye pale Atlanta, lakini walibaguliwa kwa kuambiwa kwamba wakae nyuma kabisa ili wazungu waweze kuhudumiwa na wao watafuata, kitu ambacho baba yake na Luther Jr. hakupenda kweli kweli. Na wakati huo mwanake Luther alikuwa akiendelea kutazama ule ubaguzi ambao ulikuwa ukiendelea katika duka hilo, kitu ambacho kilizidi kumkwaza mtoto huyo na kuendelea kuwachukia wazungu. Mnamo mwaka 1936 baba yake na Luther Jr. aliongoza mamia ya Waamerika wa Afrika katika maandamano ya haki za kiraia hadi ikulu ya jiji hilo huko Atlanta kupinga ubaguzi wa haki za kupiga kura, kwa sababu watu weusi kwa kipindi hiko walikuwa hawapewi kipaumbele kwenye suala zima la kupiga kura. Kwa hivyo baba yake na Luther Jr. aliamua kwenda kuandamana yeye na Wamarekani weusi wenzake kwenda kupambania haki hiyo. Na mnamo mwaka 1955 Luther, baada ya kuwa kijana mkubwa kabisa, alikuwa ni kiongozi wa kanisa la Dexter Avenue Baptist ambalo alikuwa akihubiri juu ya ubaguzi wa rangi, na alikuwa na ushawishi mkubwa sana pale katika kanisa, kitu ambacho kilikuwa ni hatari kwake na kwa familia yake, kwa sababu wazungu walikuwa wakipata taarifa kwamba Martin Luther Jr. ameendelea kuwapakazia tabia yao mbaya katika kanisa lake. Kutokana na kuhubiri swala la ubaguzi kanisani na kutetea watu weusi kwenye mabasi, kwa sababu kwa kipindi hiko watu weusi kwenye mabasi walikuwa hawatakiwi kukaa mbele na pengine walikuwa wakifukuzwa kabisa kuingia katika usafiri, kitu ambacho Luther alikuwa akiweza kuwatetea, lakini alikuwa akiwatetea kwa njia salama kabisa na watu kuweza kuingia katika mabasi na kusafiri, kitu ambacho wazungu hawakupendeza na vitendo vyake. Basi nyumba yake iliweza kushambuliwa na bomu, kisha walimtafuta popote alipo na kumkamata na kumpeleka jela, kitu ambacho Luther King Jr. alivyoweza kupelekwa jela, basi kitu hicho kiliweza kuvuta hisia za vyombo vya habari mbalimbali duniani, hasa Vya kimataifa juu ya kukamatwa kwa mwanaharakati ambaye anatetea haki za mtu mweusi. Na baadaye mzozo huo uliisha wakati mahakama ya wilaya ya Marekani wa kukataa ubaguzi wa rangi kwenye mabasi yote ya umma, na hapo watu weusi walianza tena kupanda mabasi na waliweza kuketi kabisa katika siti za mbele kwa kujinafasi, na hiyo ni kutokana na upambanaji pamoja na juhudi za Martin Luther Junior. Mnamo mwaka 1964 alipokea tuzo ya Nobel ya amani kwa sababu ya kutetea haki za binadamu weusi. Kabla ya kifo chake aliweza kuandika andiko ama watu wengi huliita shahiri ambalo lilifahamika kwa jina la I Have a Dream, na kusomea mstari mmoja wa andiko hilo unasomeka hivi: nawaambia leo marafiki zangu, hata ingawa tunakumbana na magumu ya leo, kesho bado nina ndoto. I have a dream. Aliendelea kusema mengi, lakini humo ndani aliweza kusema kwamba binadamu wote ni sawa, kwa hivyo mambo ya ubaguzi hayatakiwi. Huyo ndio mkali Bwana Martin Luther King. Kutokana na kuweza kuandika chapisho hilo, lakini pia kuweza kushinda kesi mbalimbali za ubaguzi wa rangi na kufanya mikutano mikubwa kweli kweli ya kusisitiza watu weusi kutobaguliwa, Marekani waliweza kuchukizwa na kitendo chake. Kwa hivyo waliweza kumtengenezea mpango wa kumporomosha, kwa sababu alikuwa ni kijana ambaye anaonekana kuwa na nguvu na mwenye ushawishi mkubwa. Kama unavyotambua, mtu mwenye ushawishi mkubwa huwa watu wengi hawapendi aishi duniani, kwa sababu wana uwezo wa kubadilisha akili za watu kwenda katika ule muktadha ambao wanaotaka yeye. Bas, na mnamo mwaka 1968 aliuawa kwa kupigwa risasi na wazungu kisa kutetea ubaguzi wa rangi, na aliweza kufariki sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Memphis, Tennessee, United States. Na hapo ndipo ulikuwa ni mwisho wake mwanaharakati King Martin Luther Junior ambaye alikuwa akipambania kuhusu ubaguzi wa watu weusi. Aliweza kupigwa shaba akiwa kwenye harakati zake za kuhubiri jinsi gani watu waweze kuwapa usawa watu weusi na sio kuweza kuwatenga. Basi ndiyo siku ambayo iliweza kumfika umauti mwaka 1968. Aliacha mke na watoto wanne. Hiyo ndiyo historia fupi ya moja ya mwanaharakati maarufu zaidi duniani, King Martin Luther. Langu jina ni Mbwile Musa.